Bwana ndiye niliyemkimbilia. Mbona mnaniambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa mioyo. Kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ndiye ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zina wajaribu wanadamu. Mstari wa 5. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Na mwenye kupenda udhalimu awaonyeshe wasio haki mitego, moto na kiberiti na upepo wa hali, na viwe vungu na kikombe chao. 7 na ndiyo ya mwisho. Kwa kuwa Bwana ndiye mwenye haki, apenda matendo ya haki. Wanyofu wa moyo watamuona uso wake.
Bwana Yesu asifiwe. Somo kutoka Agano la Kale tutapata kutoka kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 22 mpaka 28. Ezekieli mlango wa 36 kuanzia mstari wa 22 hadi 28, na nitasoma. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mliolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa mlilolitia unajisi katika hayo, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyuzia maji safi nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, na nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Mstari wa 28 ndio wa mwisho. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Na hilo ni neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenye mnavyojua. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya mkamuua, ambaye Mungu alimfufua akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Maana Daudi ataja habari zake, nalimwona Bwana mbele yangu siku zote, kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike. Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, Ukapendezewa, ulimi wangu ukafurahi, tena mwili wangu nao utakaa katika matumaini. Mstari wa 27, kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Mstari wa 28 ambao ni wa mwisho, umenijuvisha njia za uzima, utanijaza furaha kwa uso wako. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana wa majeshi leo hainuliwe, Bwana wa mabwana hainuliwe, inua hainuliwe, haleluya. Anayetujali wote hainuliwe, Bwana wa majeshi leo hainuliwe, inua hainuliwe, anayetupenda sote.
Amen. Hivi mnavyoniona hivi Amerika wataniona nikihubiri. Amen. Hivi vile mnaniona hivi Australia wataniona nikihubiri. Amen. Mnavyoniona hivi Nigeria, South Africa, ha, hi. Praise the Lord. Ataniona nikifanya nini? Praise be to God. Sasa nataka niwaombe tu jambo moja kabla niendelee sana. Tuko na YouTube channel ambayo inaitwa ACK Christ Bread of Life. Kuna link tunatuma katika WhatsApp group ya kanisa. So tafadhali ukiclick hiyo tu hiyo link inakupeleka direct mpaka kwa YouTube. Then you subscribe and then una hit pale chini kuna kakengele fulani hivi. Then it will be notifying you kila wakati tunapoweka mahubiri. Praise the Lord. Praise be to God. Ninataka kuleta neno la Bwana katika kitabu ambacho tulisomewa, kitabu cha Zaburi mlango wa 11 na mstari wa 3. Nimekuwa nikitafakari maandishi haya na si jana tu, nimekuwa nikiyatafakari kwa muda mrefu sana. Na nikawa nikiomba tu nafasi, Mungu utanipatia lini nafasi ya kusimama mbele ya watu wako ili niwatie moyo, ili nikapeleke neno lako mbele zao. Bwana asifiwe. Sasa katika kitabu cha Zaburi mlango wa 11 nitasoma mstari wa 3 tu. Biblia inasema, je, misingi inapotikisika mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Misingi inapotikisika mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanzie labda na neno msingi, foundation. Bwana asifiwe. Sote tunajua msingi. Hii pulpit hii iko na ka foundation hapa chini, ndio maana inasimama, si ndio? Hii nyumba ili isimame hivi iko na msingi wenye ulikuwa umewekwa. Bwana asifiwe. Juzi nikipita nikienda kazini, kwa Shenya wanasema nikienda mboga, nilipita mahali nikapata pale ile inaitwa nini barabara inapitia juu hewani hii, Express Highway. Mnisaidie kizungu sometimes naendaga inakuwa mzito. Nikaona wamechimba shimo kubwa sana. Wamechimba shimo ambalo hata tukiingia watu 50 tunatoshea hapo ndani. Na jioni nikirudi nikapata wameweka vyuma, wameweka kokoto, zege, inaitwa zege, yani mixture of sand, concrete and cement. Inaitwa zege kwa Kiswahili. Ni sawa sawa. Wameweka hiyo pale, alafu vile vyuma vimeshikiliwa na kitu fulani hivi. Sasa ile pila imesimama. Nikajua kumbe siri ya ile barabara inayopita pale juu ni hii foundation yenye imewekwa hapa chini. Praise the Lord. Mwambie mwenzako msingi. Kuna umuhimu sana Mkristo wa wewe kuwa na msingi katika maisha yako. Kuna umuhimu sana dada yangu ya wewe kuwa na msingi katika huduma yako. There is a very big need and necessity of you having a foundation in whatever you do. Praise the Lord. Kwa sababu bila msingi, usipokuwa na msingi, basi wewe hutaenda mahali. Usipokuwa na msingi, hutaweza kusimama imara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wale wakasema nimeweka msingi wangu, nimetia nanga. Yaani I have laid my foundation on a solid ground, on a solid rock. Kuna wimbo unasemaga, On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Sijui kwa Kiswahili lakini naijua. Kwake Yesu, thank you. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Praise the Lord. Ili Mkristo usimame kamili unahitaji kuwa na msingi. Sasa mwandishi wa kitabu cha Zaburi ambaye ni Daudi 11 akawa anauliza, je, misingi inapotikisika mwenye haki wangu atafanya nini? Bwana asifiwe sana. Na ni kweli kwamba tunaishi katika karne ambayo tumetikiswa na mambo tofauti tofauti. Hapa duniani ama humu duniani yako mambo mengi ambayo yanatutikisa. Ukienda kwa maboma zinatikisika. Ukienda kwa makanisa yanatikisika. Katika nchi yetu ya Kenya inatikisika. Dunia nzima inatikisika. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu misingi imeharibiwa. Bwana asifiwe. Na huyu mwandishi alikuwa ako na maono kwamba alijua a certain time like this one will come, kwamba misingi itatikisika. Bwana asifiwe. Alijua kwamba kuna wakati Kwa maisha yetu kwamba misingi itatikisika kama Mkristo. Kuna wakati unafikia hata wewe mwenyewe mwombaji, hata hawa tunaona ndugu zetu na mama yetu hapa, hata wao wanafikiaga mahali misingi inafanya nini? Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu ako na changamoto ambayo inamfanya misingi inatikisika. Sasa Biblia inauliza, je, misingi inapotikisika, mwenye haki wangu atafanya nini? Bwana asifiwe sana. If the foundations are shaken, what will the righteous man do? Bwana asifiwe sana. Ni swali ambalo tunafaa kujiuliza, ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza sana kwamba hivi, je, mimi kama Mwakaba, misingi inapotingisika, misingi yangu hata katika ndoa yangu inapotikisika, nitafanya nini? Bwana asifiwe sana. Misingi inapotikisika pale kazini, unaendewa kichini chini, wanataka wakufurushe, kama Mkristo utafanya nini? Bwana asifiwe. Misingi inapotikisika maishani, umekumbwa na magonjwa na majanga na kila kitu. We have people who have got chronic diseases that are shaking their foundation. Bwana asifiwe sana. Misingi inatikiswa kwa njia mingi. Sasa je, hivi misingi inapotikiswa, mwenye haki anafanya nini? Bwana asifiwe. Niko na Biblia ya Kiswahili hapa. Nitasoma katika kitabu cha Habakuku. Kitabu cha Habakuku tuone jibu, kwa sababu hili ni swali liliulizwa na kila wakati swali linapoulizwa lazima kuwe na jibu. Si ni kweli? Habakuku mlango wa nne, wa pili, samahani, Habakuku mlango wa pili mstari wa 4. Biblia inasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki, amen. Nitarudia hapo, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Yaani kumbe it is this simple, it is that simple, kwamba when the foundations are shaken, kwamba wakati misingi imetikisika, wakati misingi imeharibika, sisi wenye haki tutaishi kwa imani. Bwana asifiwe. Na sasa hii imani yenye tunaiongelea ni gani? Bwana asifiwe. Tuko na mwenye aliyeanzisha imani maishani mwetu, si ni kweli? Sasa swali langu ni, huyu mwenye aliyeanzisha imani ndani yetu yuko nasi? Is he with us? Praise the Lord. Kwa sababu kama hatuna huyu mwenye alianzisha imani ndani yetu, basi misingi inapotikisika na sisi tutatikisika tuanguke. Bwana asifiwe. Kuna wengine walijenga nyumba yao katika mchanga, si ndio? Wakati mawimbi yalikuja, yalifanya nini? Yalibeba ile nyumba. Lakini kuna mwenye alijenga nyumba yake katika mwamba ulio imara, katika solid ground. Na sasa misingi haikutikisika wakati tufani na zinaitwa nini? Ngurumo za radi zilipopiga, utetemeko wa ardhi zinapopiga, ile nyumba kwa sababu imesimamishwa katika msingi uliothabiti, msingi ulio imara, basi haitikisiki. Praise the Lord. Ndugu yangu, nataka nikwambie hivi, kama nyumba yako itasimama, hallelujah. If your house is going to stand still, then you have to lay it on a strong foundation, that is Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kama nyumba yako itasimama imara, dada yangu, kama nyumba yako itasimama imara, ndugu yangu, basi simamisha hiyo nyumba katika mwamba ulio imara ambaye ni Yesu Kristo. Weka imani yako pale. Bwana asifiwe. Sisi Wakristo tunahitajika ama tunafaa kuishi kwa imani. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Waibrania mlango wa 10 mstari wa 38, Biblia inasisitiza kwamba ni kweli wakati misingi inapotikisika, when the foundations are shaken, yes, it is true that the righteous men will live by faith. Bwana asifiwe sana. Wenye haki wa Mungu wataishi kwa imani. Haijalishi ni nini ambacho kinakuja njiani mbele zako. Haijalishi ni mambo mangapi ambayo unapitia, maana kila mtu ako na changamoto. Mwingine akikuhadithia zake hapa utaanza kuona kweli mimi niko na nafuu kabisa. Unaona huyu mtu ametikiswa, lakini unampata bado amesimama imara kwa sababu ako na nini? Ako na imani. Ameweka misingi yake katika mwamba ulio imara. Ameweka misingi yake katika Yesu Kristo. Ndio maanake hata misingi inapotikisika, hallelujah, praise the Lord. Even when things come on your way No matter how difficult things might be. Bwana asifiwe. Hata mambo yawe magumu kiasi gani, hata milima iinuke, pachimbike mabonde, laini mambo ya kwaruzike, kusikue si panyororo, yani pasikue pepesi, yani pakuwe pagumu kabisa. Misingi yako inapotikisika kwa kiwango hicho, basi ndugu yangu na dada yangu, mtumainie huyu Yesu. Weka imani yako kwa huyu Mungu. Bwana asifiwe. Hata wakati nchi yetu imetikiswa, wakati dunia nzima imetikiswa, kila mahali tunashinda na mabarakoa, tunatembea mpaka saa zingine unasikia ni kama utafaint. Kwanza wenye hatujazoea. Bwana asifiwe. Unasikia kabisa hii kitu imenilemea. Lakini ni kwa sababu gani? We have to put them on because hivyo ndivyo tumeambiwa. Na hata Biblia by the way imesema tutii wakuu wa nchi wanavyosema. So kama wewe unajiweka kichwa uvai barakoa, hiyo ni dhambi kwa sababu hutii mamlaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mnanicheka, mnacheka nini? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Mimi niko na yangu, ni vile tu niko peke yangu hapa, niko na social distance ya kutosha. Ndio maana yake sijavaa. Bwana asifiwe sana. Lakini kama misingi imetikisika, kwa nchi yetu misingi imetikisika, kwa nyumba yako misingi imetikisika, kwa maisha yako misingi imetikisika, familia yako, watoto wako, misingi inatikisika. Mtumainie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu mambo huwa yanainuka maishani mwetu kama Wakristo, hayana budi kutupata. Kuna mwimbaji hayana budi mambo yatatupata, moyo wangu simama imara. Mshasikia wimbo kama huo? Kwamba majaribu yatakuja, ni kweli. Kwanza wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye unaitanishwa na jina la Mungu, temptations will come, but be blessed the name of the Lord, because he says hata majaribu yanapokuja magumu kiasi gani, hautajaribiwa kuliko uwezo wako. Bwana asifiwe. Misingi inapotikisika kiasi gani, Bwana asifiwe, mtumainie huyu Mungu. Weka imani yako kwa huyu Yesu. Mwenye haki wa Mungu, misingi yake inapotikisika, anajua siri na anajua mahali, anajua njia ya kusuluhisha, anajua njia ya kusimamisha tena misingi yake, na hiyo njia ni moja tu, kwa imani yake Kristo Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Sijui ni nini ambacho kinakutikisa maishani mwako. Sijui ni nini ambacho labda unaona kimekuwa mlima. Sijui ni nini, kwa sababu saa zingine unaweza kuwa unaenda umefika mahali unasema, ai, hapa nimefika mwisho. Unaangalia mbele ni maji, ukiangalia nyuma ni simba wanakuja, ukiangalia kando kando ni jangwa, hakuna mahali pa kwenda. Lakini acha nikwambie, there is this God who makes a way where there never seems to be a way. Bwana asifiwe sana. Kuna huyu Mungu ambaye unapoweka imani yako kwake, unapomtumainia huyu Mungu, hata jaribu likuwe lizito kiasi gani, changamoto zikuwe mingi kiasi gani, Bwana asifiwe, huyu Mungu atatengeneza njia ya kutoka. Only you have to do is to put your faith in this Jesus. Bwana asifiwe. Weka imani yako kwa huyu Yesu. Na unapoweka imani yako kwa Yesu, Bwana asifiwe, unapoweka imani yako kwa Yesu, then misingi yako itakuwa imara. Bwana asifiwe. Hata paje tufani, paje dhoruba zilizo kali kiasi gani, kwa sababu umeweka misingi yako, you have laid your foundation on a solid rock, jiwe ambalo walilikataa waache wajenzi. Kuna jiwe ambalo walikataa, usijaribu kukataa hilo jiwe. Weka msingi wako we juu ya huu mwamba ambao ulio imara. Bwana asifiwe. Tumesomewa katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli akasema mlango wa 36 kwamba Mungu anasema kwamba mimi nitakubariki kwa sababu ya who I am, because of whom I am. Yaani si kwa sababu wewe ni mtakatifu, ni kwa sababu ya Mungu analinda jina lake. Like, okay, kama mimi nimeielewa, it's like God is trying to guard his reputation. Praise the Lord. Therefore you only need to have faith in Jesus. Bwana asifiwe. Misingi yako inapotikisika, weka imani yako kwa huyu Yesu. Bwana asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na tena Baba yetu mbinguni, ninakushukuru sana kwa neno lako kwamba Bwana umetuhimiza ukatuuliza kwamba misingi yetu inapotikisika tutafanya nini sisi wa Kristo, sisi ambao tuko wenye haki mbele zako. Na Bwana ukatupa sahihi, jibu sahihi kwamba misingi yetu inapotikisika tutaishi kwa imani. Ombi letu asubuhi ya leo ni kwamba Bwana, misingi yetu ni kweli imetikisika na mambo mengi, lakini tunaweka imani yetu kwako Ili Bwana ukatusimamishe. In the name of God the Father, God the Son and of God the Holy Spirit tunaomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.